Vipi, uko salama? Karibu sana. Hapa ni Updates na CMG. Rashidi Mbegani inchaji wako ndio ambaye nakusogezea taarifa zetu zote kutoka kwetu hapa. Nipo na taarifa ambayo ni ya kuhuzunisha kutoka kwenye kiwanda cha filamu hapa Tanzania. Baada ya changamoto mbalimbali ambazo zilitokea kipindi cha nyuma, taarifa zimetoka leo asubuhi zinasema kuwa Grace Mapunda, mmoja kati ya waigizaji kutoka kwenye kiwanda cha filamu Tanzania, hatupo naye. Lakini nipo na taarifa ambayo inamhusu Jennifer Lopez ambaye hivi sasa ameamua kumsapoti moja kwa moja Kamala. Kwa sababu gani? Taarifa nyingine ninayo ambayo utapata nafasi ya kuitazama hapa kwetu inamhusu Elon Musk. Yeah, amesema kwamba vyuo vikuu ambavyo vingi tunaviona hawafundishi sana elimu za watu kujitegemea. Karibu sana kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali.
Kitu cha kwanza, nyinyi wote ni wake zangu na hakuna wa kulivunja hilo wala kulibadilisha.
Hii simu ina maana gani?
Roy.
Tessa, mimi niko hapa napambana siku zote nahangaika mwanzo mwisho. Kumbe wewe unatoka kimya kimya unaenda kufanya mambo yako huko bila kunishirikisha mimi.
Sasa leo unanifokea kwa kitu gani ambacho mimi sikijui jamani?
Tessa, usiendelee kunikasirisha. Sawa? Usiendelee kunikasirisha Tessa. Kumbe ndio maana kila wakati nikikaa unaniuliza JB amekupigia simu. JB vipi amekuuliza chochote? JB Tessa, nilikwambia mimi nataka kwenda kufanya kazi kwenye kampuni ya JB.
Roy.
Tessa, nilidhani unanipenda na kuniheshimu. Kumbe furaha yako ni kuniona nadhalilika mbele za watu, si ndio? Asante.
Roy. Roy, nisikilize basi kwa we Roy.
Naam, hii ni moja kati ya sehemu ambazo Grace Mapunda au maarufu kama Tessa alifanikiwa kwenye kipindi cha maisha yake kuigiza. Habari za kusikitisha zinasema kuwa asubuhi hii Novemba 2 mwaka 2024, mwigizaji nguli wa Bongo Movie almaarufu filamu Tanzania Grace Mapunda kama Tessa aling'ara kwenye tamthilia ya Huba amefariki dunia. Tessa amefariki dunia alfajiri ya leo katika hospitali ya Mwananyamala wakati akipatiwa uhamisho wa kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Grace Mapunda au Mama Kawele au Tessa alikuwa mwigizaji wa filamu za Tanzania au Swahili Hudi. Alisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuigiza filamu za hisia. Tessa ametumikia tasnia hii kwa muda wa takribani miaka 20 kwa umakini mkubwa, akiwakilisha uhusika halisi ambapo alionekana kuzingatia au kupatia zaidi mfano filamu mbalimbali za aina hiyo. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Updates na CMG tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki.
Lakini wewe Francis, hebu mwache ndugu yako.
Huu mgomvi.
Naenda kwa sasa TV mimi nina mbishi.
Hebu tusikilizane jamani. Wewe nimekusikia muda mrefu sana unafanya fujo wewe. Nitakupiga nikuumize wewe.
Huu mgomvi niache usinishike.
Haya piganeni sasa. Uaneni sasa.
Mama Francis.
Uaneni. Wewe Francis, mbona usikii wewe? Zima TV. Umenisikia? Zima TV. Francis, nitakutandika wewe.
Zima TV.
Mimi.
Ah, zima TV.
Wewe zima.
Usiniletee nitakupiga wewe. Ah, pita nenda kalale. Pita.
Umesogea basi nachukua.
Wewe unampiga nini ndugu yako lakini haya? Wewe mtemi baba. Pita. Pita nenda kalale. Bingwa baba. Pita nenda kalale. Umenisikia? Nenda kalale. Ah, pita.
Unaitwa.
Wewe usinisumbue. Nenda kalale.
Mimi.
Sasa nitakutandika, nenda kalale.
Oh, nenda kalale.
Kwani unakuwa jeuri wewe? Kwani unakuwa jeuri?
Naam, ikiwa imesalia wiki moja kabla ya Wamarekani kushiriki zoezi la kupiga kura ambayo itafanyika Novemba 5 mwaka huu 2024, ambapo kampeni zinazidi kushika kasi huku wagombea wote wawili wakielekeza kampeni zao katika majimbo kadhaa yenye ushawishi mkubwa wa kutoa uamuzi wa mshindi kama vile Georgia na Michigan. Naomba nikupe taarifa njema tu kwamba Trump na Kamala sasa hivi kila mtu anajaribu kupigania kwa nafasi yake ili kuhakikisha kwamba anahitaji kiti moja kwa moja cha urais wa Marekani. Jennifer Lopez, moja kati ya waigizaji maarufu sana kwenye kiwanda cha filamu duniani Hollywood, naye ni moja kati ya wasanii au watu maarufu ambao wameamua kuingia moja kwa moja kumsapoti Kamala Harris sehemu yake ya uraisi. Hii ni moja kati ya speech ambayo Jennifer Lopez ameweza kuitoa mara baada ya kupata nafasi ya kumpigia kampeni Kamala Harris. Hebu msikilize kidogo hapa.
Please welcome Jennifer Lopez.
I promised myself I wouldn't get emotional, but you know what? You know what? We should be emotional. We should be upset. We should be scared and outraged. We should. Our pain matters. We matter. And it is my deep honor to introduce a woman who has the opportunity in just a few days to make history. The next president of the United States, Kamala Harris.
Mbali na Jennifer Lopez, wasanii wengine ambao wamefanikiwa kuingia moja kwa moja kwa ajili ya kumsapoti Kamala Harris ni mrembo Cardi B na wasanii wengine wengi tu. Taarifa ya mwisho ambayo ninayo hapa inamhusu Elon Musk, moja kati ya wamiliki wakubwa sana sana ambao najua umekuwa ukimfahamu na kumfuatilia kwa vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya hasa kupitia platform zake mbalimbali. Elon Musk yeye kupitia interview yake amesema kuwa anaviita vyuo vikuu kimsingi ni vya kufurahisha lakini sio vya kujifunza. Amesema huhitaji chuo kikuu kujifunza mambo, kila kitu kinapatikana bila malipo. Alisema ingawa anakubali faida za kijamii za chuo kikuu. Elon Musk anaamini chuo kikuu sio njia pekee ya kupata maarifa. Nadhani vyuo vikuu kimsingi ni vya kufurahisha na sio kujifunza. Wewe unasemaje? Hebu msikilize hapa.
You don't need college to learn stuff, okay? Everything is available basically for free. You can learn anything you want for free. It is not a question of learning. There is a value that colleges have, which is like, seeing whether can somebody work hard at something, including a bunch of sort of annoying homework assignments, and still do their homework assignments and kind of soldier through and get it done. That's like the main value of college. And then also, if you probably want to hang around with a bunch of people your own age for a while instead of going right into the workforce. So I think colleges are basically for fun and to prove you can do your chores, but they're not for learning. So I'm going to make sure Tesla recruiting does not have anything that says requires university, because that's absurd. But there is a requirement of evidence of exceptional ability. Like, you just can't, if you're trying to do something exceptional, they must have evidence of exceptional ability. I don't consider going to college evidence of exceptional ability. In fact, ideally you dropped out and did something. I mean, obviously, we look at like, Gates is a pretty smart guy, he dropped out. Jobs, pretty smart, he dropped out. Larry Ellison, smart guy, he dropped out. I'm like, obviously not needed.
So,
did Shakespeare even go to college? Probably not.
Naam, huyu ni Elon Musk, mpata nafasi ya kumtazama hapa. Yeye amezungumzia jinsi ambavyo vyuo vikuu kimsingi ni vya kufurahisha tu, lakini sio vya kujifunza. Una maoni gani kuhusiana na kauli ya Elon Musk? E bana, kwa leo kupitia stori zetu ambazo tumekuandalia kwetu hapa Updates na CMG nafunga kurasa. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr Presenter. Ni cheki Instagram natumia Mr Presenter underscore, lakini kwa taarifa mbalimbali basi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya CMG ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali kwa wakati. Nikutakia siku njema.